Zaidi ya vijana 600 wa jamii ya Tachoni wametoka jandoni eneo bunge la Webuye Mashariki, kaunti ya Bungoma hii leo.
Sherehe hiyo inayojulikana kama Sangaya au Okulichana ilifanywa na kuongozwa na wazee wa Tachoni.
Sherehe ya kutolewa jandoni kwa zaidi ya vijana 600 ilianzia hapa katika mto huu, ambapo kwanza walipata mafunzo kutoka kwa wazee. Vijana wasio wa jamii ya Tachoni na Watachoni ambao hawajatimu umri unaotakiwa hawaruhusiwi kufika hapa.
Mfano, wanaambiwa msome vizuri mfaulu. Wanaambiwa sasa mkiwa watu wakubwa mnaenda katika uongozi wa kuongoza jamii. Maana yake utabarikiwa uoe, na ukioa uwe na uzao. Naambia lazima uzao ule ubarikiwe.
Kisha safari ya kuandaa sherehe hiyo ilikuwa imeandaliwa. Vijana hawa ambao ni wa umri wa kati ya miaka 10 na 15 walipashwa tohara Agosti.
Na wapitiza initiates from one stage to another. Wanatoka utotoni wanaingia katika ukubwa.
Waliojitokeza katika safari hii waliimba nyimbo tofauti na kucheza densi wakiwasindikiza vijana hao hadi mwisho wa safari. Mabinti pia hawakuachwa nyuma, na mwanamume huyu aliburudika sana kiwango cha kuamua kuvaa vazi la kike. Mwingine alilazimika kubebwa ili tu aweze kufika alikotarajiwa. Kulingana na wazee wa jamii ya Tachoni, kuna mafunzo ambayo ni siri na hayawezi kuwekwa wazi kwa wale wasio wa jamii hii.
Hapa awali tulikuwa wasichana wetu wanatahiriwa na walikuwa na mila kama hii for women, kwa kina mama. Na mama nao walikuwa wakali sana, mila yao ni mbaya sana, kali kuliko ya wanaume. Lakini kwa ajili ya mabadiliko na maendeleo tumepitia, hatutairishi wasichana siku hizi.
Katika sherehe hii, pombe aina ya busaa hutumika sana, huku wanawake wakiwekewa mipaka ya kushiriki katika sherehe hii. Baada ya sherehe hii, vijana hao watavalia nguo mpya kuashiria kuvuka rika, yaani wametoka utotoni na kuingia katika kundi la watu wazima. Aidha, vijana wa jamii za Bukusu na Batura ambao walipashwa tohara Agosti, kaunti ya Bungoma, pia wanatarajiwa kutoka jandoni kulingana na tamaduni zao. Nur Abdulaziz, NTV.